Leo tutarajie kuweza kuona mabadiliko kwenye kikosi cha Cedric Kaze, kwa maana kikosi cha Yanga kitakachokuwa dimbani majira ya saa 10 kamili za jioni dhidi yao na Polisi Tanzania. Na mabadiliko haya pengine yatatokana kwa asilimia kubwa na aina ya matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata kwenye mchezo wao uliopita. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Cedric Kaze atahitaji kuwa na kikosi cha ushindi na kikosi ambacho kitacheza kwa kujituma zaidi ukilinganisha na kikosi kilichopita. Sasa ni kina nani ambao watapewa nafasi ya kuweza kuanza kwa siku hii ya leo, na je, wale wengine ambao walicheza mchezo uliopita tarajie kuweza kuwaona au mambo yatakuwaje? Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kuhusiana na taarifa hizo na mengine mengi tu ambayo nitakufahamisha hapa. Karibu sana, kama wewe ni mgeni jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo ndio itakuwa tiketi yako ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati itakapokuwa tumeweza kuzichapisha. Lakini kwa mwenyeji bwana, tunaendelea kuweza kufuatiliana hapa. Niseme big up sana kwako kwa kuendelea kubaki hapa. Tufuate kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV. Kazi yetu ni moja tu, kuweza kuhakikisha taarifa zote zinazojitokeza basi tunazichapisha kuja kwako na wewe uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kazi ni moja leo, kufa au kupona, tunaweza kusema hivyo. Machozi, jasho na damu, kwa sababu ya matokeo ambayo waliyapata Yanga kwenye mchezo uliopita. Leo Yanga inatazamwa kwa sijui niseme jicho gani, yaani kuna jicho ambavyo mashabiki kwanza wanaitazama Yanga, lakini pia wadau wa soka kwa jinsi ambavyo wanaitazama Yanga, lakini pia kwa jinsi ambavyo Cedric Kaze pia anavyokitazama kikosi chake, anaangalia kwamba ni nani leo aanze na nani asianze, ili mradi tu aweze kuibuka na matokeo ya ushindi. Sasa nikukumbushe kwenye mchezo uliopita Cedric Kaze alizichanga karata zake, lakini ikaonekana kama hazikuchangwa vizuri hivi. Unaambiwa rudia. Kwa wale wachezaji wa karata watanielewa vizuri nikizungumzia hiyo. Na golini alianza Faruku Shikalo kwenye mchezo uliopita, lakini mabeki waliocheza alikuwa ni Kibwana Shomari kwa upande wa kulia, alafu kwa kushoto alikuwa mzee wa kazi Yasini Mustafa, katikati akacheza Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na nahodha wake Lamine Moro, walikuwa pale katikati kwa upande wa mabeki. Alafu kwenye viungo akatumia viungo wawili ambao walikuwa ni Mukoko Tonombe pamoja na Faisali Salum Abdalla Feitoto, au walikuwa kwenye nafasi ya kiungo. Pembeni akamweka Tuisila Kisinda, mzee wa mbio nyingi, mzee wa mbio ndefu. Halafu pembeni akaweka Faridi Musa Maliki ambaye alilaumiwa sana baada ya kukosa lile goli ambalo la wazi, watu akasahau kuhusiana na penalti ya Tuisila Kisinda. Alafu katikati akamweka Michael Sarpong ambaye aliumia hakumaliza mchezo dakika 90, pamoja na Fiston Abdurazaki ambao hawa walikuwa wanaongoza safu ya ushambuliaji kwenye mchezo uliopita. Sasa kulikuwa kuna maoni mengi sana na namna ambavyo Cedric Kaze alichanga karata zake kwenye mchezo huu. Wachezaji wa akiba alikuwepo Metacha Mnata, Paul Godfrey Boxer, lakini alikuwepo Saidi Juma maarufu kama Juma Makapu kama ambavyo wengi wanamfahamu, lakini alikuwepo Gift Mauya, Zawadi Mauya, Deusi Kaseke ambaye aliingia baadaye, Yacouba Sogne pamoja na Haruna Kidhimana, Fadhili Niyonzima. Hawa walikuwa wachezaji wa akiba kwenye mchezo uliopita. Leo mambo yatakuwaje na selection ya kikosi jinsi ambavyo itakuwa ndio kitu ambacho wengi wanasubiria kuweza kukiona. Je, watakuwa ni wale wale? Na kulikuwa kuna lawama nyingi kwamba kwa nini hajampanga mtu fulani, kwa nini ameanza fulani. Maneno yalikuwa ni mengi na baadhi ya wadau pia wamekuwa wakihoji kuhusiana na mtu kama Waziri Junior ambaye ameonekana kutokupewa nafasi katika kikosi hicho cha Yanga, na wanasema kwamba kocha mjaribu aone watu kama kina Sarpong wanahitaji kuweza kupumzishwa, kwa maana ya kwamba labda kwa sababu ya pressure ya mashabiki wameshindwa kuweza kuonyesha viwango vyao. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kupumzika ili wapate somo fulani wajifunze, na baada ya hapo pengine tutawaona wakiwa wako vizuri zaidi. Sasa tunasubiria tuweze kuona kikosi cha siku hii ya leo ambavyo kitakuwa, ama ni kipi ambacho atakifanya Cedric Kaze kwa mchezo wa leo. Na mmoja wa wataalamu ama wachambuzi wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania alinukuliwa akisema kwamba timu ya ushindi bwana hata siku moja huwa haibadilishwi. Yaani timu ya ushindi hata mara moja haitakiwi kuweza kubadilika. Timu inatakiwa iende na rhythm ile ile. Maana yake ni kwamba kama timu inayoshinda kila siku hutakiwi kuweza kuibadilisha mara kwa mara. In case labda ameumia mchezaji, labda ndio unaweza kuweza kufanya hivyo, lakini kama mchezaji hana majeruhi, hana sababu yote ambayo inamfanya akae nje, hatakiwi kuweza kukaa nje. Na alitolewa mfano kuhusiana na Mukoko Tonombe kwenye mchezo dhidi yao na Kagera Sugar, nafikiri alikaa nje, na sababu ambayo alitoa Cedric Kaze ni kwamba alikuwa akifanya rotation. Sasa ndo hapo wakawa wanasema kwamba timu ya ushindi haitakiwi kuweza kubadilishwa kwa sababu tayari kuna kitu ameshakijenga, tayari kuna kitu kimeshatengenezwa. Kwa hiyo unapokuja kuweza kuanza kubadilisha wachezaji, ndio hiyo vinatokea vitu kama ambavyo tunaweza kuweza kuviona kwenye michezo iliyopita. Leo mambo yatakuwaje? Pengine tutarajie kuweza kumuona akirejea golini au akirejea kwenye nafasi yake mtu kama Metacha Mnata, pengine tutarajie kuweza kuona hivyo. Lakini kwa mabeki ataendelea kuwepo Kibwana Shomari uhakika, lakini pia Yasini Mustafa uhakika, Lamine Moro uhakika, Bakari Nondo Mwamnyeto uhakika, lakini pia Mukoko Tonombe uhakika kuweza kuanza, Faisali Salum Abdalla Feitoto ana uhakika kuweza kuanza, na kule juu leo mbele pengine tamshuhudia akianza mtu kama Deus Kaseke ambaye ndiye top scorer wa Yanga, lakini amekuwa hapewi nafasi, na pia wachambuzi wamekuwa wakihoji kwamba mtu kama Deus Kaseke ambaye ndiye mfungaji anayeongoza kwa magoli mengi ndani ya Yanga anapangwa nje ya kikosi, au kwa nini haanzi kwenye kikosi cha kwanza? Kwa hiyo tutarajie leo pengine kuweza kumwona mtu kama Deus Kaseke, lakini pia mtu kama Yacouba Sogne pengine anaweza kuanza Fiston pamoja na Tuisila Kisinda. Hao ni wale ambao huenda wakapata nafasi ya kuanza kama kocha amejiridhisha kwenye mazoezi ya mwisho waliweza kuweza kufanya. Wewe una mtazamo gani kwenye mchezo wa siku hii ya leo? Una lipi la kusema? Una zungumzaje na mwenendo huu wa Cedric Kaze na wachezaji wake, nyota wake ambao amekuwa akiwapa nafasi? Maoni yako ni muhimu sana, yaandike, alafu mimi nitafanyia kazi kwa kadri ambavyo utakuwa umeyaandika. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe. Majira ya saa 10 kamili ndo mchezo utachezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Nikutakia wakati mwema, acha nivute pumzi, alafu tukutane majira hayo ya mchezo utakapokuwa umeanza.
Kwani shida nini?
Wape salamu.